Waligani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya ukiendelea kufata matangazo yetu kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Hii ni Tukutane TV. Jina langu niite Dinamike Malembe aliyoko mbele ya kamera na nyuma ya kamera mwite Pepewe Wilonja, na kusalimu kulingana na hali na majira ya sehemu ambapo ulipo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa matangazo yetu siku ya leo. Tupo barabarani kama unavyokwenda kutizama nyuma yangu, kuna kazi ambazo zinakwenda kuendeshwa na kanisa la Tatu Malikia wa Ubembe ambao wanakwenda kufanya kukarabati barabara za sehemu mbalimbali na kata mbalimbali za mji wa Baraka, lakini hatuko kule leo. Tulikuja kuzungumza na mkuu au msimamizi wa kanisa hili ambaye anakwenda kusimamia harakati zote za hizi kazi za barabarani ambazo waumini wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe wanakwenda kuzifanya. So hapa juzi juzi kulikwenda kunyesha na mvua kubwa ambayo ilikwenda kusababisha maafa katika kwenye wakaaji wa kata la Matata ambao walikwenda kulalamika kwamba kuna baadhi au kuna maeneo ambayo yalikwenda kutengenezwa na hayakwenda kufurahisha raia. Kwa hivyo raia walikwenda kulalamika zaidi sana kwamba bizi ambayo waumini wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe walikwenda kuweka halikwenda kufurahisha watu kwa sababu ilikwenda kuleta maafa. Utakuja kumsikiliza kiongozi wa kanisa hili ambaye atakwenda kujibu maswali mawili matatu. Ungane nami.
Mimi ni président wa coopérative Emu Baraka, même temps représentant légal wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Asante sana, na nafikiri kwamba ni siku nyingi huwa tunakutana kwenye sehemu kama na hizi za kazi, lakini leo hii tulihitaji kuzungumzia kuhusiana na bizi ambayo raia wa mji wa Baraka walikwenda kusema masemi yao kwamba ile bizi ilikwenda kutosha maafa baadhi ya raia, na wengine walikwenda kusema kwamba ni kitu kizuri cha maendeleo. Sijui upande wenu kanisa la Tatu Malkia Ubembe mlipokea vipi yale malalamiko ya raia wa kata la Matata?
Basi raia wakati wanapoongea kuna kuwaka mapositif na négatif. Wale wenyewe waliona mubaya ni vile ndio gisi mtazamo wa mtu anaonaka, sababu huenda madhara iliwatokea, ili tunaweza omba ni pole kwa wale ambao walipata ile majanga, lakini kazi ambao tumetimika ni kazi ambao hatuwezi kufixe caniveau kwenye haikuwaki. Tulitoa caniveau na tukaweka ingine, na wakati tulitoa caniveau na kuweka ingine, mpaka hivi bado hatuyamalizia kazi. Ile maji tutayagawa sehemu mbili, imoya sehemu itatembea na RN5 na ingine sehemu itaendea ili ile ngambo yenye mai ili tangu mbeleji kwenye alipoze bise na ndio kwenye itaenda.
Asante sana. Na mpaka sasa kulingana na hali za mvua kipindi hiki, je, kuna kazi zozote ambazo mmezipangilia? Kwa sababu naona mvua zinakuwa nyingi katika mji wa Baraka, na sijui mpaka sasa kazi itaendelea au itasimama kwanza kulingana na hali ya hewa.
Kwanza hivi niko kwenye kazi Achibalungu, niko na tia caniveau ingine, kazi zitaendelea kulingana na pato, lakini kama hakuna pato zinaweza kusimama, sababu wakati mtu anaishi mkipwa anazania kipwa ndio mwisho wa maisha. Me unaweza tumika mkipwa yenye itakusaisha ni masika, na masika ndio nakuwaka na vinyumya vingi, na ndio maana inatakiwa mara mingi ni masika ndio tunaombwa tutengeneze sana.
Asante sana, labda neno lako la mwisho kwa raia wote wa mji wa Baraka.
Naweza kusema kupongeza wale ambao walipatwa na lile janga, na wao na mie tukae pamoja tutengeneze. Kwanza walifika kwangu juzi kulomba bise ingine pour que watu hao wanapita yule, nilibapatia bise ingine iwasaidie mwile fasi yenye ingine barabara iko ile. Inatakiwa sisi wote tuangalie gisi ya kuintervenir amemta Baraka ingali na vilima yenye ingali wazi, siku yenye vilima yote ikienea manyumba vinyumya vitakuwa zaidi ya hivi vyenye tuku tunaona. Donc nous sommes obligés sie bote kuangalia namna gani ya kuintervenir kila fasi, sababu vilima ni vingi na ili vilima ndio inashusha mai, na huku yulu wakati wa beleji walitia ile macaniveau ilikuwa problème, Baraka ilikuwa bado haijakuwa na watu sehemu ya yulu. Kwa leo iko déjà na wa maelfu makumi yenye iko ngambo ya yulu ya RN5 pale. Sasa ndio tatizo ya mai inakuwa mingi, ile mainondation ndio inapaswa na wao na sie tukamatane mkono kwa mkono, wenyewe watanisikia, wawe Wabembe, wawe Wamushi, wawe Wavira, wawe Wafuliru, wawe wanani, tuchangie mawazo pamoja kwa kuokoa raia yetu.